Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Nyida, halmashauri ya Shinyanga, wanapaza sauti zao kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia wanavyofanyiwa watoto majumbani, ikiwa ni pamoja na kulazimishwa kwenda kusaidia shughuli za kilimo. Wakizungumza na EATV, watoto hao wamesema kuwa wamekuwa wakilazimishwa kwenda kuchukua mifugo muda wa masomo, huku mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Julius Mwakalebela amesema utoro unarudisha nyuma maendeleo ya wanafunzi kitaaluma.
Na anapokatazwa kuja shuleni au ananyimwa mahitaji maalum ya shule, anatakiwa atoe taarifa kwa kiongozi, aidha kwa mwalimu au kwa mwenyekiti wa kijiji.
Wanafunzi wawaruhusu waje kupata elimu yao, siwalazimishe watoto kuchunga ng'ombe.
Kuamka anakatazwa mzazi wake kuja shule, anaenda mashambani kuwasaidia kazi. Nitamshauri kuwa elimu ndio msingi, asimzuie mwanafunzi kuja shule.
Na wazazi wamepata elimu ya kutosha, mara nyingi huwa wanawatumia watoto wakati wa muda wa ziada pamoja na weekend, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili. Lakini katikati ya wiki tukilinganisha na mahudhurio yaliyopo, tunaona kuchunga na kufanya kazi za nyumbani kiko kwa kiasi kidogo sana.